Changamoto zozote za kisiasa kwanza zinatatuliwa na utayari wa mtawala. Kama mtawala atakuwa yuko tayari kusikiliza changamoto wanazozipata vyama vingine, changamoto ni rahisi sana kupungua, japo tunasema haziwezi kupotea zote, kupungua. Na mimi mwanamke mwanasiasa ambaye natoka chama cha upinzani siwezi kufanana na mwanamke mwanasiasa anayetoka chama tawala. Tumefikia huko kwamba mwanamke mwanasiasa anayetoka chama cha upinzani anakuwa hana sauti kubwa ya kusikilizwa katika vyombo vya maamuzi kwa sababu tu yeye ametoka upinzani. Kwa hiyo ufike wakati kwamba watawala wajue wanaongoza nchi, lakini nchi iliyopo katika mfumo wa vyama vingi, kwamba kuna vyama, hata kama umeshinda umekuwa madarakani, lakini jua kwamba unaongoza nchi yenye mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo tunachokiomba sisi ni usawa. Tunahitaji usawa wa kuongoza vile vyama vingine ambavyo vimekufanya wewe ukashinda, kwa sababu huwezi ukawa kiongozi bila kushindana na vyama vingine. Kuna vyama vilishiriki, wewe ndio umepatikana mshindi. Kwa hiyo vile vyama vilivyobakia ambavyo tunaviita ni vyama vya upinzani, basi tunaomba vipate haki yake stahiki kama vyama vya upinzani. Kwanza viheshimiwe, lakini mawazo yao pia vile vile yafanyiwe kazi, kwa sababu sisi wapinzani hatupo tayari kuona tunadhalilishwa, na sisi tutadai haki zetu. Mimi kama mpinzani ambaye ni raia halali wa nchi hii, kuna vitu vinavyofanywa na mtawala sipendi avifanye kwa sababu havitatuletea mustakabali mzuri baadaye. Mimi kama mpinzani, wajibu wangu wa mwanzo ni kuikosoa serikali, na wajibu wangu wa mwanzo ni kuieleza serikali ukweli kwamba hapa mmekosea. Kwa hiyo mtawala anatakiwa anisikilize ili aweze kurekebisha. Kwa hiyo niseme kabisa kwamba mtawala ana uwezo mkubwa wa kuirekebisha nchi kama atakuwa ni mtawala mwenye kusikia, kwa sababu kuna watawala wengine hawataki kusikia, anataka atoe anachokitaka yeye ndio hicho hicho. Kwa hiyo mtawala akiwa tayari kusikia maneno yanayozungumzwa ama changamoto zinazoletwa na wapinzani, tuna uwezo wa kufika mbali.